Mimi niko na message kwa Nick Mwendwa. Nataka Doya amfikishie. Hii contract wame sign ya Premier League. Afungulie hizo teams zione ni nini iko kwa contract. Tunataka kujua, si ndio? Si ni kweli? Mbona contract inasainiwa alafu inafichwa? Details za contract hataki matimu zijue. Kwani nini imefichwa hapo? Ni wash wash. Hii tu leo napatia message Doyo. Ukipatana na Nick, hakunanga contract za kufichwa, kwa sababu kwa hiyo ligi zile team ziko hapo. Bila hizo team hakuna league. Si ndio? So hiyo do ya broadcast pali inatoka, ifunguliwe hiyo contract kwa wazi. Si ati teams hata peke yake zijue, Kenya nzima ijue hii contract inasemaje. Hapo awali tulikuwa na SuperSport, si ndio? Kila mtu alijua nini ilikuwa inafanyika. Kwa sababu teams kuna benefits zinafaa kutoka kwa hiyo contract ya broadcast. Na at the end of the day mimi husema players ndio lazima wakuwe beneficiaries ya hizo vitu zote. Sawa? Zile sponsorship zote si ufanya, sio sisi, hiyo kampuni inasemanga. Unajua leo naongea kama mbunge hapa. Tunahakikishanga players wana benefit. Salary za players zinakuanga zinalipwa directly kutoka kwa kampuni. Sawa? Ndio isikuwe tunapeana pesa. Kuna time tulikuwa tunapeana doa alafu tunasikia players wamestrike hawajalipwa, tunashindwa kwani hiyo doa inakuwa inaenda wapi? So vile tunafanyanga pesa inaenda directly to players. Sawa, vile nilisema hapa Kasarani ndio ni wa encourage tuendelee kupanda juu. Tumechagua team tano, one team from each ward wapate sponsorship. Sawa? Sponsorship, hiyo sponsorship ishikilie mambo ya logistics, watu waache kulipa lipa fare, alafu players pia wakuwe wanapata malipo, si ndio? So message yangu hapa kwa nyinyi players, kwa sababu hizo ni team tano. Na nilisema hizo contracts zikuwe za mwaka mmoja tu. Na reason ya hiyo ni hivi. Ile team itakuwa ikipata sponsorship ni ile team itakuwa top kwa hiyo ward. Sawa? Sawa. Kwa hivyo kama this season hamjapata hiyo sponsorship, mkiweka hiyo bidii next season mnaweza pata. Sawa?